Tumerithishwa, tuwarithishe. Asanteni sana. Hati ya kukabidhiwa visiwa vya Lundo na Mbamba Bay pamoja na milima Mbamba na Tumbi. Hii ni kuthibitisha kwamba uongozi wa mkoa wa Ruvuma kwa kutambua umuhimu wa uhifadhi wa maliasili umeridhia kukabidhi visiwa vya Lundo na Mbamba Bay pamoja na milima ya Mbamba na Tumbi iliyopo Mbamba Bay na Ndengere wilaya ya Nyasa kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, kuimilikisha Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania eneo lenye ukubwa wa ekari 597 kwa ajili ya uhifadhi, utalii na uwekezaji kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho.
Kile kisiwa ni kati ya visiwa ambavyo wakati Mjerumani alipokuwa anaitawala Tanganyika wakati huo, wale wagonjwa wote ambao walikuwa ni wagonjwa wa ukoma walikuwa wanapelekwa katika kisiwa cha Rundo, na katika kisiwa kile kina makaburi yao. Wale wenye ndugu zao wana historia nzuri na watakuwa wanatembelea. Kwa hiyo katika kisiwa kile yale makaburi nayo yawe sehemu ya utalii. Hii ni pamoja na kuonyesha historia ya Tanganyika, ambapo mtu anapodai kwamba nchi yake inakuja mpaka kwenye ufukwe, wakati huo nchi ilikuwa inatawaliwa na Mjerumani. Mjerumani ndiye alimpa Mwingereza. Ilikuwaje Mjerumani apeleke watu wake kwenye nchi ambayo haikuwa ya kwake? Hiyo ni historia yetu ambayo tunatakiwa tuilinde. Tunavyo vivutio vingi. Tazama katika wilaya ya Nyasa, ukienda tunayo bustani ya mawe kule Kiagara, ambapo kule kuna yule mama, nafikiri wengi mmeenda kumwona, anaitwa Maajabu. Tunayo jiwe la Pomondo lipo, lakini sasa hivi tunataka kuanzisha utalii wa misitu. Tunayo misitu mingi, tunayo hifadhi ya TFS kule Mpepo, ambapo tuna zaidi ya miti ambayo imepanda zaidi ya miti milioni 2. Hii ni sehemu ya utalii, lakini tunazo fukwe ambazo ni safi, hazijachafuliwa na kitu chochote, kuanzia Chiwindi mpaka Litui. Yote hayo ni maeneo yetu ya utalii. Tumebahatika kuwa na maeneo hayo, tutoke kazi ni dawa, lakini utapataje dawa kama wewe mwenyewe hutoki nje? Kwetu sisi wa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu tunaenda kuanza ukurasa mpya kutekeleza kwa vitendo mpango wa mkoa wa Ruvuma wa kuhakikisha mkoa huu unafunguka katika nyanja ya utalii. Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa makusudi makubwa na kwa mtizamo na vision yake kwa taifa aliamua kuanzisha filamu ya The Royal Tour. Tulikuwa na uzinduzi wa Royal Tour ambao tulifanya katika mkoa wetu wa Ruvuma katika manispaa ya Songea. Na hichi tulichokuja kufanya hapa leo kuzindua kile kisiwa cha Rundo ni utekelezaji na mwendelezo wa The Royal Tour ambao Mheshimiwa Rais alianzisha. Na wakurugenzi wa halmashauri nyingine zote mpo kwenye halmashauri zenu pia anzisheni zile information centers za kuhusu vituo vya utalii.
Sasa tutakwenda kufanya yale ambayo mkoa unatarajia kuyafanya. Lile eneo linafaa sana kwa uwekezaji wa utalii. Kwa kubwa kabisa ambayo tutakayofanya kwanza ni kuhifadhi. Kwa kupewa sisi ile eneo la Lundo pamoja na kisiwa cha Lundo, Mbamba Bay na milima ile ya Tumbi na Mbamba, kwetu sisi tunajua, tunaona kwamba tunaongezea jukumu lenye thamani, na tunaahidi kabisa hapa mbele yako kwamba hilo jukumu tunaliweza, kwa sababu tunasimamia maeneo makubwa sana ya uhifadhi hapa Tanzania. Karibu robo ya nchi inasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Tunaongea ni zaidi ya kilomita 100,000 ziko chini ya usimamizi wa TAWA. Kwa hiyo kwa kupewa hili ni kwamba mkoa hujakosea kabisa, mmetupa eneo taasisi ambayo ni sahihi kabisa, na tunaahidi kwamba tutakwenda kuitendea haki. Kwa hiyo tunaahidi kabisa watu wa Nyasa, tegemeeni mambo makubwa kutoka TAWA, na baada ya hapa sisi nyinyi ndio tunawategemea sana wananchi wa Nyasa kuwa watalii wetu wa kwanza, kwa watalii wa ndani, kabla hatujapata wale watalii wa nje ambao tunafikiria kabisa tutoka hapo Malawi, Msumbiji, lakini vile vile hata Ulaya.
TAWA mmeleta hii fursa kwetu na sisi tumeipokea kwa mikono miwili na kwa moyo mmoja. Mimi ninaamini kama wazee tunaulinda utalii huu kwa nguvu zote. Elekezeni watalii hao wafike Nyasa, fursa zipo sasa.
Sasa swala la kwenda kutembelea kisiwa kile ambacho tayari wamewekwa wanyama wazuri, na bahati nzuri serikali imeweka mazingira mazuri ya usafiri wa kutoka nchi kavu kutoka pale Ngindo na kuelekea kwenye kile kisiwa.
Unaweza ukaenda kule ukapata vinywaji, ukaona wale wanyama na hata ukalala kule, kwa sababu kuna mazingira mazuri yenye ulinzi na usalama.
Utalii wa ndani kwa Nyasa utaleta afya kubwa. Watakuja watu kutoka Tunduru, kutoka Songea, kutoka nje ya mkoa wetu, watakuja hapa kulala Mbamba Bay, ambapo kuna hoteli nzuri tu, kuna fukwe nzuri, watalala hapa afu watakwenda kwenye kisiwa kile kwa ajili ya utalii. Mimi huwa naamini sana utalii wa kuto kulala ndani kwangu, yaani utalii wa kulala nje ya kitanda changu. Tutoke kwenye vitanda vyetu tulale nje ya kitanda, kunaleta afya kubwa sana. Unapotoka kwenye kitanda chako, unapoenda kulala nje ya kitanda chako, unaongeza afya kwenye akili yako. Kwa hiyo sisi tutoke vyumbani mwetu tuje kufanya utalii Nyasa.